Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kwa mara ya kwanza Queendarleen ameweza kufunguka kuhusiana na sakata ambalo kwa kweli kipindi cha nyuma liliweza kutrendi sana la Diamond kuonekana kwamba Mzee Abduli bwana si babake mzazi, na watu wengi sana walikuwa wanamhitaji Queendarleen aweze kuzungumza kutokana na kwamba yeye bwana ndo alikuwa inasemekana au ilikuwa inafahamika kwamba ametoka na Diamond wameshare na Diamond baba moja, au sio?
Ya kweli. Wameshare baba mmoja.
Kwamba Mzee Abduli ndo babao wote wawili. Kwa hiyo Queendarleen alikuwa hajawahi kufungukaga neno lolote na alikuwa hajawahi kufanya interview popote pale.
Okay. Yeah.
Unaona, wala kuposti kwenye Instagram yake kuzungumzia hilo swala, hapana kabisa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kusikia maneno yake, na tunafahamu kabisa kwamba Queendarleen alianza kushambuliwa baada ya hilo swala kufahamika. Watu wengi walianza kumvaa, kumwataki na kumwambia kwamba sasa hivi yamekukuta, ulikuwa unajitapa, ulikuwa unamtesa sijui mke mwenzio kwa kusema wewe kwamba unatokea kwenye familia ya kitajiri ya kidoni, au sio?
Dada wa Diamond.
Dada yake Diamond na nini na vitu kama vile, sasa hivi yako wapi? So watu wengi walitaka kusikia Queendarleen atasema nini. Kwa hiyo ameweza kufanya interview na ameulizwa kwamba vipi bwana Queendarleen, kwa sababu kuna mambo ambayo yaliibuka kwamba Mzee Abduli bwana ambaye ni baba yako ambapo watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba we na Diamond baba ni mmoja, lakini kwa sasa hivi inavyoonekana Diamond si babake Mzee Abduli. Wewe unasemaje? Akasema kwamba maisha yabaki kuwa maisha.
Yep.
Maisha ni maisha, na story ni story.
Ni story na ni stories, ni stories back kama story.
Na kila kitu ni kila kitu. So anasema tuendelee kuwa hivyo, na anasema kwamba kifamilia, kifamilia wao kama familia ili kitu ilikuwa inafahamika chini kwa chini kwamba iko hivyo, lakini kulitoa kwa jamii ilikuwa ni ngumu, au sio?
Yeah. Kwamba iko hivyo. Ndio kwa sawa sawa.
Walikuwa wanaangalia kwamba jinsi gani ambavyo jamii itafikishiwa hicho kitu, ndio maana jamii imepata mshtuko sana. Lakini vile vile tunakumbuka maneno ya Diamond kwamba yeye alikuwa anajua kwamba Queendarleen ni dadangu, wakina Ricardo Momo ni kaka, ni ndugu zangu pia.
Kwamba Queendarleen, Momo ndugu zangu pia.
Lakini alikuwa anasema kwamba mara zote alikuwa anakaa ni kitu kwamba kutokana na matendo ya Mzee Abdul kuonekana kumtenga sana Diamond, so akaweza kuamini kwa kiasi kikubwa kwamba upande ule wa kina Ricardo Momo ndo kwa babake mzazi ambako ni kwa Mzee Salum.
Yeah. Kuna nitakuwa siri. Kwa Mzee Salum, okay.
Sasa kutokana na kwamba wao walimpokea vizuri, wakaishi naye vizuri, walikuwa wanampenda kwa dhati kuliko huku kwa upande wa Mzee Abdul.
Kwa Mzee Abdul.
Kwao akachukua wote akaishi nao, lakini alikuwa hajawahi hata siku moja kukaa na Queendarleen na kumwambia bwana hivi unajua bwana mimi sio kakaa kwa au Mzee Abduli bwana, inakuwaje hapa?
Kuitoa nje. Mimi sio kakako. Sio, okay.
Au kukaa na wakina Ricardo Momo na kuambia kuhusiana na baba sijui ni nini, unajua zile.
Kweli.
Kwa alikuwa anaishi nao kibishi na kila mmoja na lakini kimya kimya.
Kila mtu yani anampokea yani kulingana jinsi alivyo kwa nafasi yake. Huyu hapa namuita blaza, Idi namuita dogo, nani Queendarleen namuita dada, yani hivyo, lakini siri yake mwenyewe.
Siri yake mwenyewe na kila mmoja manake sasa pale alikuwa anajiongeza.
Yeah, yeye mwenyewe.
Queendarleen akiwaona wakina Ricardo Momo anasema labda hawa ndo watoto wa babake.
Kwa sababu anaye anaita
Ricardo Momo pia akiona Queendarleen anasema huyu pia ni mtoto wa babake, lakini wote kimya kimya. Kila mtu anajihoji mwenyewe.
wanabaki kimya kimya. Kwa Queendarleen atamsalimia Ricardo Momo, shikamoo blaza, na huyu hapa atatikia kama ni mkubwa wa Queendarleen au ni mdogo atakuwa anasalimiana. Lakini blaza, dada nini anapita hivi. Lakini hawataki kuulizana hivi ukaka unatoka wapi? Inabidi utulie kimya kwa sababu yeah, bosi mwenyewe, mimi sijui bana, wewe bana, unajua hapa wakazi ni wengi.
Bidi utulie kwa sababu bosi hajaongea.
Kwa hiyo haina haja kujua mimi nimetokea wapi.
Unaona. Kwa hiyo Queendarleen bwana anasema kwamba kifamilia walikuwa wanalifahamu. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Queendarleen kumbe toka zamani mchongo anaujua.
Alikuwa anafahamu.
Mchongo anaujua na asema tu hata yeye alikuwa anaona si bora si vyema zaidi kutoka kwenye jamii kihovyo hovyo.
Yeah.
Itakiwa jamii ipokee swala kwa njia ambayo ni nzuri zaidi.
Akaongee. Okay.
Lakini kitu kingine ambacho amekizungumza ni kwamba mara nyingi alikuwa anasema kwamba mara nyingi yule babake anaharibiwa sana na interview.
Anazofanya mzee.
Waandishi wa habari wanamfuata, wanampa pesa, alafu anaongea.
Anaongea.
Kwa hiyo anasema kwamba yule mzee wake anapenda sana pombe.
Anatumia vinywaji.
Pombe, yani pombe sana. Kwa hiyo ukimpa pesa ndogo tu yeye yuko fresh,
Anafunguka vitu vingine ambavyo ni vya ndani.
Yuko tayari kuzungumza, apewi msaada sijui nini, lakini anasema kwamba Queendarleen kwamba mara nyingi alikuwa anajitahidi kwamba baba acha kufanya interview, Unajua zinaumiza.
anamzuia Acha usifanye ma interview.
Anasema kwamba yeye kama binadamu alikuwa anaumia, lakini vile vile kwa Diamond pia ilikuwa inamuumiza Alikuwa anajisikia vibaya kuona kwamba kuna mtu ambaye jamii inamjua kama baba wa Diamond analalamika kwamba hasaidii.
vibaya. Kama baba, alafu inasemekana hasaidiwi.
Kwa hiyo Queendarleen inavyoonekana ni kwamba yeye alikuwa pande zote mbili.
Sawa sawa. Zote mbili ya.
Manake yupo upande wa baba na upo pia upande wa Diamond.
Upande wa kina Diamond.
Kwamba anaumia anapoona baba yake anazungumza kuhusiana na Diamond kwamba sijui nini, wakati wanachokipata kidogo wanajichanga wanampelekea mzee.
Diamond kwamba wanampelekea mzee. Na ndio maana hata ile siku yenyewe tukio limetokea, Dangote kaweza kuanika mambo hadharani na kusema kwamba baba yule sio baba Diamond. Queendarleen ye mwenyewe mzee nani anasema, mzee Abdul, kwamba Queen alinipigia simu akaniambia usifanye interview yoyote, nikamwambia mimi nitafanya. Kwa mzee mbishi.
Kwa mzee mbishi.
Kwa mzee alifanya kwa makusudi, ila mtoto wake alikuwa ameshamzuia. Mama, babu umesikia alichokiongea mama Diamond, kwa naomba usifanye interview yoyote, lakini mzee akasema atafanya.
Inavyoonekana Queendarleen na busara sana.
Yeah, of course, yeah. Unajua hapo ni kutumia busara, wewe mwenyewe ufikirie, usije.
Kwa sababu la sivyo kuna upande mmoja utaaibika.
Yeah, of course, ndio hivyo. Mwisho wa siku waga panaishaga pabaya. Hakuna mtu anafanya interview. Unajua interview ile unataka kufanya sijui kwa kupanga. Unajua hata Wasafi waga na interview zao za zile, yani hata ukiangalia Mama Dangote kufanya interview waga afanyi kabisa mara kwa mara. Diamond mwenyewe ni kwa mpango fulani, ana taarifa. Kwa hiyo ukiona mtu wake ambaye ni wa karibu wa familia anakuwa anaulizwa, alafu anaongea vitu vingi sana na kidogo inamchafua hali ya hewa yani kwake anakuwa hapendi. Kwa hiyo Mondi ndio maana hakufurahia hiyo situation ya kuwa kumuona mzee wao anakuwa anafanya interview mara kwa mara nini, ndio alafu anakuwa na wenyewe wanajichanga wanakompa hela vipesa vidogo wanavyovipata, lakini mwisho wa siku mzee tena mashangaa wiki ijayo interview. Ndio Diamond
Alafu inavyoonekana ni kwamba kumbe yule mzee alikuwa anapata pesa ila sema ilikuwa haitoshi.
alikuwa anapata. Yani yale unajua maneno ya watu kwamba mshikaji labda anamiliki B10, mshikaji ana B, unajua B mzee, B unajua ni anasema B sasa anamiliki, afu unakuja unapewa umepewa laki. Sema, ni milaki kweli, yani milaki, nasikia mshikaji ana hela, ana pesa nyingi hivi. Umeona? Kwa sababu kama Diamond akasema tulikuwa tunafikia tu labda tumepanga wiki ijayo tufanye kitu fulani, alafu unakuja shangaa anafanya katikati hapo kwenye mpango umepanga fulani tufanye kitu fulani tumejadili labda fresh. Anafanya interview alafu anaongea vitu fulani. Sasa mzee mbona tumeongea juzi fresh.
Kwa anapita katikati.
Anaamua na yeye anasema, sasa mzee mbona akafanya tena hivi wakati tulikuwa tumepanga tufanye hiki. Umeona? Kwa mkuta mshikaji inamkata ile, unajua zile, yani mtu alikuwa anapanga kufanya kitu alafu mtu anaukata kabisa. Kwa hiyo mzee alikuwa hapendi. Nani Mondi alikuwa hapendi, yani mzee anafanya ma interview yale, na Darleen mwenyewe pia alikuwa hapendi mambo kama yale alikuwa anafanya mzee wao.
Pamoja na Darleen mwenyewe. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.